Yes, it's another beautiful day kupitia Carrymastory TV. Roger Mastory niko hapa kwa ajili ya kusogezea mastori yote Dar es Salaam na kila kona ya Dar es Salaam. Leo niko na mshikaji wangu anaitwa Mr. Mwanya, mchekeshaji maarufu kupitia mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo. Mwanya bana, siku nyingi hatujapiga story wewe mzee.
Siku nyingi hatujapiga story, mambo mambo mengi.
Siku nyingi sana. Au ndo ubizi wa kazi?
Ubize kazi, wewe unapambania huko, mimi napambania huko, basi unakuta ndio hivyo kupishana, mpishana pishana.
Okay. Uko poa lakini?
Niko fresh kabisa.
Familia.
Namshukuru Mungu, tunaendelea vizuri.
Ah, kwanza maua yako mzee wangu bwana. Hongera sana kwa mtoto tuseme.
Ah, shukrani. Shukrani, shukrani.
Okay.
Yeah.
Ni katoto gani, ka kiume ka kike?
Nikakike.
Ka kike.
Yeah.
Okay. Ni wife kabisa, wife to be.
Yeah, iko hivyo.
Mbona kama mashaka mashaka hivi?
Iko hivyo sasa mpaka mchumba anaamua kukuzalia rafiki yangu kitu kikubwa kabisa, utashindwa kumbless na zawadi ya ndoa. Kwa hiyo tunaelekea huko soon tu, nafikiri simu zitaita, kadi zitagawiwa. Yeah.
Anakuita Yanga lia lia.
Mimi timu yangu Yanga.
Ah, unalia lia sana.
Nilielewe vipi na kati tunashinda kila siku.
Mmeshinda, wewe of course mnashinda sawa.
Kila siku tunashinda, hatujai kufungwa sisi.
Lakini pia Mwanya bana, mmeona Simba walivyofanya pia vitu vyao kimkakati nyie, afu kama mpo tu yani kama hamueleweki eleweki.
Wao ndio wanahitaji maboresho. Sisi hatuwezi tukapangua kikosi kwa asilimia sehemu kubwa. Na ndio maana sisi signing zetu sisi ni watu wana renew kwa sababu wamefanya vizuri. Huwezi ukawatoa watu waliofanya vizuri ukaweka watu wageni mpaka waje wazoeane chemistry, mfumo. Mwisho siku unaweza kujikuta unapoteza.
Lakini pia na nyie Yanga lakini si mmekurupuka na sio kutambulisha wachezaji.
Sisi ukiona tumesajili ujue tumesajili chuma hicho. Yaani ukiona Yanga amesajili ujue amesajili kweli mtu kweli. Hatusajili kwa miemko kama ndugu zetu. Usimuona wamemsajili sijui Rushaina sijui. Rushaina nakwambia.
Umesema?
Ex wa Manara wamemsajili huko.
Simba umesajili Rushena?
Rushaina, sijui kuna msajili mchezaji anaitwa Rushaina. Wana Rushaina wale. Afu ategemea eti sisi tusajili labda Zailisa. Sisi hatuendi kimiemko. Sisi tunasajili Ekoa, kuna mtu anaitwa Ekoa. Alafu kuna chuma, kuna mtu anaitwa Mohamed Hussein. Huyo beki ni noma kitasa, hakuna mtu asomjua Tanzania nzima. Unaangalia nini kimepungua, ninaweka nini, ninaweka nini. Na ndio maana tunawababua kila muda. Kila muda tukikutana tunashurubashua, kila muda. Na nafikiri hata hili ndio kosa la vilabu vingi vinavyopandaga kwenye ligi. Unakuta timu imepanda daraja, wale wachezaji ambao wamepambana mpaka timu wanaipandisha daraja wanatolewa wote, wanaanza kuchukuliwa chukuliwa watu sasa ambao wamefeli maisha kwenye vitimu. Alafu ndo wanategemea ndo wapambane. Wanaacha wale wapambanaji ambao waliwapandisha. Mwisho siku wanafeli, wanashuka tena. Ndio inavyokuwa.
Semaje limeoa, umeona?
Nimeona jana.
Ah, hajakualika au una karibu nao kivyo?
Alinialika lakini mimi nilikuwa niko busy na mambo yangu. Nilikuwa niko busy sana nikabana.
Ah.
Kwa hiyo wawakilishi ndugu zetu wapo kina Fumao, kina God, kina nani.
Wakina Privadinho.
Wakina yeye wakaenda kuwakilisha. Ila tukio ambalo limenichosha ni yule aliwacha ni kulia machozi. Mtoto wa kiume unalia machozi, rafiki yako wa kiume anaoa. Hii imekaeje hii? Imekaeje? Wewe mwandishi imekaeje?
Wewe unaona kwa nini unahisi amelia?
Ndio mimi ninachanganya akili, yani kwamba mtoto wa kiume mwenzio ameoa, wewe ni rafiki yake wa kiume. Sasa ndo anaoa, wewe unatoa machozi unalia kwa uchungu. Maana yake ni nini?
Ah, yani hayo ni machozi ya furaha ndugu mchekeshaji.
Machozi ya furaha.
Unafurahia tukio la mwanamume mwenzako kupata jiko kama wewe ambapo nani mimi?
Wewe unaweza.
Ah, mimi kwa kweli mwanaume mwenzako unafurahia amepata jiko.
Ndio unalia na machozi mbele za watu. Ah, wewe hiyo hapana.
Kwa hiyo hicho kitendo unakihitaji.
Na kilaani hicho kitendo ni kitendo ovu, ni kitendo cha kipotofu. Hutaki kulia. Hutaki kulia bwana. Unatakiwa uongela ongela. Safi safi. Umeona machozi amekukabili, ficha hisia. Nenda hata chooni huko kalie, kajifungie, ukimaliza toka njoo, afu mute. Lakini sio eti unalia machozi mbele za watu hivi.
Ulimpigia simu, si rafiki yako lakini.
Ah, sikumpigia. Si ndio tukio jana? Mimi leo nimeamka na kazi.
Na nani Ali umempongeza lakini sio? Ali Kamwe.
Ah, sijampongeza.
Kwa nini sasa si semaji ile la nchi, semaji la taifa, semaji la chama la taifa?
Ah, yule pongezi nyingine mpaka mtu kutana naye. Hizo sio sijui masimu message sijui nini, ah, hizo za kawaida. Au labda kupitia hapa pongezi ndugu yangu kwa kuoa, safi kabisa, umetuheshimisha.
Nikikwambia umshauri bwana Ali Kamwe Kwa sababu anaingia kwenye ndoa nitakuwa nakukosea heshima kwa sababu wewe mwenyewe hujaingia kwenye ndoa.
Sijaoa, kweli kweli kweli.
Au inawezekana kumshauri?
Hapo hapana, umeongea point sana. Yaani sijaoa afu nianze kumshauri mtu ambaye ameoa. Yaani itaonekana sasa hata mwanamke wangu akiona hapa hii atasema huyu mbona kama anajua sana masuala ya ndoa.
Eh.
Kashaikuoa sehemu nini mimi ananektia. Mimi sijaikuoa sehemu yoyote. Kwa hiyo masuala ya kushauri watu kuhusiana na ndoa sijui.
Ila ukigombana unaweza kumshauri.
Wakitifuana?
Eh.
Naweza nikamshauri.
Kwa nini umshauri?
Si wakigombana, ushauri wa kugombana gombana huo una experience nao. Watu wanagombana sana.
Ila wakati anataka kuoa ukumshauri.
Sasa kwenye kwa sehemu mwenyewe na akili yake. Mashauri yake ya kichwa.
Hongereni bwana kwa baba. Yaani unajua ni kitu ambacho pia kwa mtu kama Mwanya na maneno yake ile mitandaoni na nini vurugu zake, lakini pia at the end of the day akasema haiwezekani bwana, hii ni muda sasa wa mimi kuitwa baba.
Yeah, yani kuna maisha ya kazi na kuna maisha binafsi. Kwa hiyo kwenye maisha binafsi ndo kuna vitu kama hivyo ambavyo unaona vina happen.
Okay. Ile ulikuwa umeplan ama imetokea bahati mbaya?
Nimeplan kabisa. Nilikuwa nimeplan kabisa yani. Na yeye mwenyewe alikuwa amekubali. Hivyo yani iko planned in. Yeah.
Mama anasema vingine vinatokea bahati mbaya kwenye moja na mbili.
Hapana, hapana, hapana. Mimi kwangu mimi vitu havitokei bahati mbaya. Mimi kila ninachokifanya najaribu sana kukipanga.
Okay.
Yeah.
Hivi umeshajiandaa kujitambulisha nyumbani kwao?
Mimi najulikana. Yaani sisi tupo karibuni, ndio maana nakwambia simu zitaita soon na kadi zitagawiwa. Yaani huko kote sisi tushamaliza hizi hatua za mwanzoni mwanzoni tayari.
Okay, kumbe mmeamua kabisa. Ni yeye au ni wewe ndo unataka?
Tumeamua. Tunataka wote.
Na wasiwasi na wewe ndio maana nakwambia ni yeye au wewe.
Tunataka wote. Tunataka wote bwana.
Mama anasema bana mimi sizai bila ndoa na nini. Wewe kwa sababu umezaa basi tutafunga ndoa.
Hapana. Yaani wote tunataka. Yaani mimi yule ni rafiki yangu sana. Kwa hiyo ni kila tunachokifanya tunakuwa tunashirikishana, tunajadiliana and then tunaamua.
Okay.
Yeah.
Na una muda gani naye kwenye mahusiano sasa hivi? Mwaka, miaka
Miaka tunafunga 4.
4.
Ikifika mwezi wa 11 tunafunga miaka 4.
Aisee, hongera sana. Na kila sababu ya kusema hongera kwa sababu nakujua ndugu yangu. Nakujua wewe ndugu yangu bwana.
Shukrani ndugu yangu.
Okay. Sawa, ni mtu wa wapi? Dar es Salaam hapa hapa ama ni mtoto wa hapa hapa mjini kwa sababu najua bana.
Sasa muda ukifika sasa ndo nitaongea hivyo vitu vyote vya kumuhusu yeye. Ila nilikuwa nataka kwanza tukishamuoa sasa ndo iwe sasa iwe open kujua ni wa wapi na nini na nini na vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa, kuna ile mentality wana sijui kwa upande wangu na cycle ya washikaji zako kwa sababu wanasema bana yule Mwanya mtu wa mademu sana na nini na nini. Sasa mama mtoto yule itakuwaje yani amekubali kweli na kamaliza kweli au ndo?
Sasa hizo zipo kwa mtu yote maarufu, mtu yote ambaye amejipata kushutumiwa hususan masuala ya wanawake au kama ni wanaume, hiyo ni kawaida. Umeona, ila tu pointi ni kwamba kuna maisha ya kuonekana nje, kuna maisha ya kazi, kuna maisha ya sanaa na kuna maisha binafsi. Sasa maisha binafsi watu wengi hawayajui na wanatamani sana kuyajua. Kwa mwisho wa siku sasa kila mtu ataongea cha kwake. So, lakini mwenye story nzima ni mimi na yeye. Kama mimi ningekuwa na vitu vingi, sidhani kama yeye mwenyewe angeweza kufanya kukubali yatokee hayo ambayo yanatokea. Na tulipo na tunapoelekea huko ndo noma huko. Kwa kama labda kama angekuwa labda mwenda wazimu labda. Lakini ni kwa sababu mimi ni mtu maarufu na nini, kule kusogelewa na watu nafikiri watu ndo wana summarize hivyo, lakini hamna issue yote. Mimi mwanamke wangu mimi ni mmoja.
Sawa, vitu gani vya msingi ambavyo umeviacha sasa hivi, ama ni vitu gani vya hovyo ambavyo umeviacha sasa hivi na ulikuwa unavifanya kabla ya kuwa baba?
Kabla ya kuwa baba, mimi nafikiri mimi ni yule yule, labda kilichoongezeka sasa, yani kuna vitu vimeongezeka. Maana kusema eti sijui unaacha, hapo utakuwa sasa una pretend. Mimi ni yule yule, yani nature yangu mimi ndo vile vile, mchangamfu nini na nini, kama ni kazi, kama ni comedy, yani hivyo. Sasa kilicho labda kuna vitu tu ambavyo vimeongezeka kwa maana ya heshima ya pesa, kwa maana ya saving, kwa maana ya kujali. Yani saizi ndo najua kabisa kwamba rafiki yangu akiniambia bwana Mwanya nisaidie 1000 mtoto ajala, au labda nisaidie 2000 mtoto wangu anaumwa, sasa ndo naelewa zaidi kuliko ni kipindi cha nini Kile kipindi cha mwanzoni. Kwa kuna vitu vimeongezeka nafikiri. Nafikiri pia kwenye sana sana pia nidhamu ya pesa. Pesa nikiipata hivi tayari najua kabisa hii pesa sio ya kwangu peke yangu. Hii pesa nitakiwa.
Hujapunguza marafiki?
Marafiki
Nakuuliza hivi kwa sababu
mimi kwangu wanapunguaga automatic sasa.
aha.
Yani unakuta mimi nikishagundua kama huyo rafiki ni snitch basi unakuta tayari nampunguza. Marafiki wanapungua automatic.
Outing za weekend za mara kwa mara kidogo.
Hizi mpaka niwe invited. Nikibe invited basi natokea, ila sitoki bila kuwa na invitation. Kwa sababu hatua mwisho lazima tujue marafiki pia wenye manufaa kwenye mzunguko wa maisha yetu wana impact, wana umuhimu mkubwa. Kwa hiyo kuwatupa kwa sababu eti nimepata mtoto au kwa sababu niko na familia ni swala ambalo kidogo ni mbaya.
Okay.
Sababu deals, michongo, sometimes support kwenye vitu tunavyofanya tunawategemea sana hao hao. Kwa hiyo kukiwa na invitation popote kulingana na ratiba zangu basi mimi nitatoka. Ila kutoka tu from nowhere hapana.
Miaka 4 kiroho safi. Mwanya, tuambie ukweli na mama mtoto anakuangalia sasa hivi. Miaka yote 4 hujachepuka?
Katika miaka 4 nimechipuka mara moja. Mara moja ndio nilichipuka.
Mara moja. Miaka yote 4.
Katika miaka 4 nilichipuka mara moja.
Ah.
Nilikuwa nimelewa.
Alijua?
Alijua. Nililewa nikajikuta yani yule mwanamke nilomuona nikajua labda ndio mama mtu, mwisho wa siku nikajikuta nimechepuka. Ila nikaenda nikaomba radhi na nini. Hakujua nilijisalimisha. Nikamwambia bwana, mimi bwana kuna mtu nimemfananisha na wewe huko, mwisho wa siku nimetembea naye. Akaniambia kweli. Nikampa story nzima, mwisho wa siku akaniambia basi nisirudie tena vitu kama hivyo.
Bana, mwanaume wa kwanza kusema ukweli.
Sasa utasema uongo, vitu hivi, vitu si vipo tu.
Na ni mtu maarufu naye huyu ulichepuka naye.
Vitu vipo. Niliochipuka naye? Yeye sio mtu maarufu.
Kwenye 1 na 2.
Maneno tu ya starehe tu. Sasa sisi nimelewa nikamfananisha, yani sifa zake ni kama mama mtu. Kwa hiyo nikamfananisha.
Okay.
Nilipofananisha sasa nikajikuta natenda hiyo dhambi.
Na umetubu.
Nikajisalimisha mapema tu. Mimi mpaka mimi nimekubali kuishi na mwanamke ndani kwangu. Maana wewe ndio the best kuliko ni wote. Hivi vingine vitakavyoendelea duniani huku ni pretending. Sawa, na kuchangamsha tu mji, lakini mtu ambaye nalala naye, naamka naye, nashirikishana naye, anajua password zangu, anajua mambo yangu, anajua dhambi zangu, anajua mema yangu, huyo ndo the best kwa kweli.
Kwa mtu asiyemjua Mwanya, Mwanya ni baba wa namna gani?
Baba mchangamfu, mchangamfu.
Maana tunaona baba bora sasa hivi, tunamuona Shetta anampenda mtoto wake, tunamuona Madii yuko busy. Tunaelekea kwa baba sasa. Baba wa namna gani ambaye pia anakuja?
Huyu baba huyu ni baba mchangamfu. Baba wa kisasa yani. Plate number hii. Baba plate number hii.
Penda hii.
Sio old model, new model. Ole wake mtu ajichanganye. Mchangamfu, mwenye upendo, full supportive. Yaani mimi nitakuwa supportive kulingana na binti atakavyokuwa anahitaji. Yaani the way ambavyo yeye atataka awe, basi mimi nitakuwa bega kwa bega na yeye.
Okay.
Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya.